Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, kama ilivyo ada kawaida yetu huwa tunapita kwenye vyanzo tofauti tofauti vya habari na kukuletea zile taarifa ambazo zinasumbua, unajua. Na sasa ni muda mzuri ambao tunapita kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter kuweza kukutana na zile tweet kadhaa ambazo wametweet watu mbalimbali mashuhuri na zaidi ni wanasiasa, ambapo bila kupoteza wakati kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter tunakutana na Twitter ya Godbless LEMA hapa. Huyu ni mbunge wa Arusha mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Waziri kivuli pia wa mambo ya ndani ya nchi. Ana tweet kwamba kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni ninatoa pole kwa familia zilizopoteza watoto huko Njombe kwa mauaji ya kikatili. Mungu awape faraja wazazi, ndugu ambao wamekutwa na hali hii. Ni matumaini yangu kuwa polisi wetu watafanikiwa kuwatia nguvuni waliohusika na uhalifu huu. Kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni ninatoa pole kwa familia zilizopoteza watoto huko Njombe kwa mauaji ya kikatili. Mungu awape faraja wazazi, ndugu ambao wamekutwa na hali hii. Ni matumaini yangu kuwa polisi wetu watafanikiwa kuwatia nguvuni waliohusika na uhalifu huu. Kwamba ni mgeni katika hili, fahamu kwamba kule mkoani Njombe katika siku za karibuni kumekuwa kukiripotiwa taarifa za kupotea kwa watoto katika mazingira ambayo ni tatanishi, na mkuu wa mkoa ule amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba tatizo hilo linaondoka. Na baya zaidi, watoto hao wamekuwa wakikutwa wengi wakiwa wamefariki maisha, wamepoteza maisha, lakini wako pia ambao wanakutwa hai wachache sana. Kwa hivyo polisi wanaendelea kupambana na hilo, na ndio maana LEMA hapa anatoa pole kwa familia, wazazi na wote waliohusika. Tweet nyingine ya LEMA ni kwamba asubuhi nilikuta watu wanasikiliza radio juu ya bundi kuonekana bungeni. Niliwauliza kuhusu sheria ya vyama vya siasa, wachache walionekana kutambua. Ndipo nikatafakari pengine huyo bundi ni mkakati bungeni ili kuua mjadala wa ubaya wa sheria hii. Nafikiri nawaza sahihi sana. Asubuhi nilikuta watu wanasikiliza radio juu ya bundi kuonekana bungeni. Niliwauliza kuhusu sheria ya vyama vya siasa, wachache walionekana kuutambua. Ndipo nikatafakari pengine huyu bundi ni mkakati bungeni ili kuua mjadala wa ubaya wa sheria hii. Nafikiri nawaza sahihi sana. Ikumbuke kwamba majuzi wakati wa ufunguzi wa bunge hili linaloendelea bungeni mjini Dodoma, bundi yule ni mnyama ndege yule alionekana pale bungeni akiwa ameweka kambi pale kwa muda mrefu kidogo. Hata watumishi wa bunge walipojaribu kumfukuza, bundi alionekana kutoondoka kabisa katika eneo hile, lakini baadaye ghafla alitoweka katika mazingira ambayo pia ni tatanishi na hivyo kuzua mjadala mkubwa, kama ambavyo wengi tumekaririshwa tangu tukiwa wadogo kwamba bundi anapoonekana sehemu pengine kuna tukio la kishirikina liko ndani yake, kwa sababu ni ndege ambaye mara nyingi huonekana nadra sana, na anapoonekana pengine huashiria kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo ni swala ambalo limezua mjadala mkubwa sana, kwa nini aonekane bungeni wakati ambako bunge linaanza vikao vyake rasmi. Kwa hiyo LEMA naye ana tweet katika hili kuzungumzia hilo swala, na anasema kwamba alikutana na watu na kuwauliza watu wanasikiliza radio kuhusu swala hili la bundi kuonekana bungeni. Akauliza kuhusu sheria ya vyama vya siasa, wakaonekana kama wanaitambua hivi, lakini yeye mwenyewe akatafakari akaona kwamba pengine huyo bundi ni mkakati bungeni pale ili kuua mjadala wa ubaya wanasheria wa sheria hii. Nafikiri nawaza sahihi sana. Sasa najiuliza hapa, swala la kuua mjadala na bundi linaingiliana vipi? Lakini mwisho wa siku LEMA ndo mwenye ukweli na tafsiri ya kile ambacho ameweza kukitweet. Mwingine bwana ambaye tutaona tweet yake hapa ni Fatuma Karume aka Shangazi. Wengi mnafahamu ni mjukuu wa Abeid Aman Karume, mtoto wa Aman Karume. Wote wamewahi, baba zake, babu yake na baba yake wote wamewahi kuwa marais wa Zanzibar. Mmoja ndo ambaye aliungana na Nyerere katika kuunganisha Tanganyika na Zanzibar, ambaye ni babu yake, na huyu kitaaluma ni mwanasheria, ni kiongozi wa chama, ni mwenyekiti wa chama cha kile cha wanasheria wa Tanganyika TLS. Sawa bwana. Ana tweet kwamba kazi ya T, yani TISS sivyo kuhakikisha kwamba rais hachukizwi na maneno ya watu. Kazi ya TISS ni kumshauri rais wananchi wanasema nini ili aweze kurekebisha policy zake. Hawa wanataka nisiende law day kwa sababu wanaogopa speech yangu. Are you people serious? Mnaogopa mawazo na maneno. Ana tweet kazi ya TS, nadhani ni masuala ya Wa taifa, iye ni usalama wa taifa, kwamba sivyo kuhakikisha kwamba rais hachukizwi na maneno ya watu. Kazi ya TISS ni kumshauri rais wananchi wanasema nini ili aweze kurekebisha polisi zake. Hawa wanaotaka nisiende day law kwa sababu wanaogopa speech yangu. Are you people serious? Mnaogopa mawazo na maneno. Sasa kwa wewe ambaye labda ni mgeni katika hili, nikusaidie kwamba soon tu atazungumza katika siku ya wanasheria, na huyu ni mwenyekiti wa chama cha kile cha wanasheria wa Tanganyika, kwa hivyo atazungumza. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo zilikuwepo katika siku za usoni ni kwamba alipigiwa simu na watu ambao yeye binafsi anadai ni wa usalama wa taifa na kumtisha kwamba asiendelee kufanya hivyo. Kwa ndio maana ametweet tweet kwamba asiendelee kuzungumza mabaya na nini na bla bla kibao. Kwa ndio maana Fatuma Karume Kishangazi ana tweet hapo. Lema, Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini, ana tweet nyingine kwamba nimefanya mkutano na akili yangu baada ya kutoka bungeni leo. Ajenda ilikuwa haki, demokrasia. Baada ya muswada wa leo tumeshindwa kuafikiana katika mkutano wetu, tumekubaliana tuendelee na kikao kingine kesho, lakini nilifurahi aliponiambia kuwa nisiogope kwani muda ni jawabu kuu. Anatweet Lema, nimefanya mkutano na akili yangu baada ya kutoka bungeni leo. Ajenda ilikuwa haki, demokrasia. Baada ya muswada wa leo tumeshindwa kuafikiana katika mkutano wetu, tumekubaliana tuendelee na kikao kingine kesho, lakini nilifurahi aliponiambia kuwa nisiogope kwani muda ni jawabu kuu. Lema siku hizi ana maneno sana. Lema. Haya, Godbless Lema ana tweet nyingine. Wakati Wayahudi wanamsulubu Yesu msalabani walisema amekwisha, lakini Yesu akasema imekwisha. Huu muswada wa vyama vya siasa uliopitishwa leo umewafanya CCM wafikiri kuwa upinzani, demokrasia, haki vimekwisha. Msiogope, haijawahi kutokea uovu ukazaa ushindi, maumivu ni ushindi. Wakati Wayahudi wanamsulubisha Yesu msalabani walisema amekwisha, lakini Yesu akasema imekwisha. Huu mswada wa vyama vya siasa uliopitishwa leo umewafanya CCM wafikiri kuwa upinzani, demokrasia, haki vimekwisha. Msiogope, haijawahi tokea uovu ukazaa ushindi, maumivu ni ushindi. Lema huyo ana tweet hiyo. Then anaongeza nyingine, ni sawa kuheshimu watumishi wa Mungu, ni baraka zaidi ya watumishi wa Mungu kumheshimu Mungu kwa dhati, kwa maneno, matendo, tabia na misimamo yao juu ya haki, matendo mema. Utumishi haupimwi kwa idadi ya waumini wala nguo za kitumishi. Ndiyo maana imeandikwa tuwajue kwa matendo yenu. Ni sawa kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Ni baraka zaidi watumishi wa Mungu kumheshimu Mungu kwa dhati, kwa maneno, matendo, tabia na misimamo yao juu ya haki, matendo mema. Utumishi haupimwi kwa idadi ya waumini wala nguo za kitumishi. Ndiyo maana imeandikwa tuwajue kwa matendo yenu. Anaongeza nyingine, hofu inayokabili nchi ni unafiki. Unapokuwa tabia, adui wa nchi anaendelea kuwa mtu mkweli na mzalendo katika nchi ni yule mnafiki. Utamaduni huu unakomaa kama jitihada hazifanyiki sasa kurekebisha hii attitude, wajukuu wa nchi hii watakuwa ni jamii ya ajabu sana katika siku za usoni. Hofu inayokabili nchi ni unafiki. Unapokuwa tabia, adui kwa nchi, adui wa nchi anaendelea kuwa mtu mkweli na mzalendo katika nchi ni yule mnafiki. Utamaduni huu unakomaa kama jitihada hazifanyiki sasa kurekebisha hii attitude, wajukuu wa nchi hii watakuwa ni jamii ya ajabu sana katika siku za usoni. Alright. Tweet nyingine hapa ya kukamata ni ya mbunge wa Kawe kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, anaitwa Halima James Mdee. Anatuambia kwamba mahakama, muswada umekiuka misingi ya katiba na iko wazi kabisa. Naogopa tu sababu naona na muhimili wa mahakama umeanza kuwa compromised. Meko amewateua baadhi ya majaji sio kwa vigezo, masharti na kadhalika, ila kwa namna alivyotekeleza matamanio yake ya kushughulikia wapinzani. Mahakama, muswada umekiuka misingi ya katiba na iko wazi kabisa. Naogopa tu sababu naona na muhimili wa mahakama umeanza kuwa compromised. Meko amewateua baadhi ya majaji sio kwa vigezo, masharti, mashauri na kadhalika, ila kwa namna anavyotekeleza matamko yake ya kushughulikia wapinzani. Na Huyu Halima Mdee alikuwa anajibu kuhusiana na mtu mmoja anaitwa Juju ambaye ametweet kwamba wakubwa wetu, baada ya muswada kupitishwa na kuwa sheria, what is the way forward sasa? Zitto Kabwe, Seif Sharif Hamad, Ismail Jussa, Jeremia Maganga, Halima Mdee, Salim Bimana, Adoromanka, Ado Shaibu, Jane Mnyika, tunasubiri mwongozo kutoka kwenu kuelekea utekelezaji wa azimio la Zanzibar. Sasa Halima Mdee akawa anamjibu huyu bwana Juju kwamba wakubwa wetu, baada ya muswada kupitishwa na kuwa sheria, what is the way forward sasa? Zitto Kabwe, alafu Seif Sharif Hamad, Ismail Jussa, Yeremia Maganja, Halima Mdee, Salimbi Manne, Doro Manka, Ado Shaibu, John Mnyika, nasubiri mwongozo kutoka kwenu kuelekea utekelezaji wa azimio la Zanzibar. Bwana, ikumbukwe kwamba kwa ambaye ni mgeni katika taarifa hii na ujui ni kwamba muswada wa sheria wa vyama vya muswada wa sheria ya marekebisho ya vyama vya siasa mwaka 2018 ulijadiliwa na kupitishwa na bunge, huku kambi rasmi ya upinzani ikipinga mambo 12 yaliyowasilishwa na serikali na kamati ya bunge ya sheria na katiba ikija na mambo 7. Na mswada huu uliwasilishwa ulitaja kuwa ni kiboko waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, vijana, ajira na watu wenye ulemavu Jenista Mhagama alisema kifungu cha 15 kinakusudia kuweka vifungu kipya cha 10B ili kumpa msajili vyama vya siasa mamlaka ya kuhakiki chama cha siasa wakati wowote. Kwa hiyo kikubwa cha kufahamu hapa ndugu yangu, fahamu kwamba mswada wa vyama vya siasa umepitishwa licha ya kupingwa kwa kiasi kikubwa na vyama vya upinzani na ishakuwa sheria sasa hivi. Kwa hiyo namna ambavyo vyama vya siasa vinavyosimamiwa sasa vinasimamiwa kupitia sheria mpya ya mwaka 2018. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.